Your goddess has no dominion here.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo nilipata nafasi ya kwenda kuangalia mzigo wa Avatar 3 Fire and Ash. Na kwa ujumla naweza kusema yani movie ilikuwa iko vizuri yani, umeona ile naweza kusema yani hii movie yetu ilikuwa ni kama 80% yani inahusu maji na 20% ndio inahusu fire yani. Yani kwa mfano tulivyoangalia movie ya pili ile The Way of Water, tulitarajia tutapata story fulani kuhusu watu wa maji, umeona mpaka hapo. Ila katika movie yetu ya tatu hii, okay, kuna watu wa moto hao, umeona watu wa Fire and Ash, ila kiuhalisia yani hatukuingia deep, umeona, kupata story ya wajamaa yani kitu gani hasa kilichowakumba sasa wakaanza kufanya vitu fulani vya ajabu ajabu katika mwezi unaitwa Pandora. Okay, tulipata story hapa na pale yani, ila hatukuingia deep yani, umeona mpaka hapo. Okay, na vile vile pia yani ingawa tukuingia deep katika watu wa Fire People, ila naweza kusema ni character ambayo kidogo yani ilikuwa nzito au ilikuwa vizuri kabisa katika movie yetu ya Fire and Ash ilikuwa ni character moja hivi inaitwa Varang. Umeona mpaka hapo. Na Varang ndiye alikuwa kiongozi sasa wa ukoo wa watu wa Fire pamoja na Ash. Naweza kusema sasa huyu mdada yani humu ndani yani kacheza vizuri yani kuanzia jinsi anavyo move, jinsi anavyo organize, umeona yani iko vizuri yani. Na vile vile pia hii movie kwa mtazamo wangu yani sio movie fulani ya kusubiri labda HD ikitoka labda uangalie magetoni, hapana. Ni movie fulani ambayo kama una mshiko yani bora ukaicheki katika jumba la sinema, kwa sababu jinsi ilivyodesigniwa, ma graphic, ma animation, ni movie fulani vya kuenjoy yani, umeona ukiwa sasa ndani ya jumba la sinema. Ila ukiwa nyumbani utaenjoy kimtindo fulani, ila yani kuna yani itakuboa fulani hivi, umeona. Na vile vile naweza kusema kitu kimoja bwana, okay, labda kati ya movie ya kwanza, movie ya pili na movie ya tatu, ipi ni movie bora zaidi? Yani kwa hiyo jibu kwa sasa siwezi kutoa, kwa sababu Jumapili nitaangalia tena hii movie, nitawapa feedback. Ila vile vile nasema kitu kimoja kwamba hii movie ya tatu walijaribu kuingia deep zaidi yani katika mambo ya Pandora mythology. Umeona mpaka hapo, yani humo ndani tutapata stories za watu mbalimbali, na vile vile pia sasa yani tutaingia deep katika mungu wao huyu anaitwa Yewa yani. Kwa hiyo movie yetu yani humo ndani yani kuna element fulani hivi za dini nyingi yani. Yani naweza kusema kitu kimoja kwamba James Cameron kaichukua Bible au Qur'ani, umeona vitabu vyote vya dini kaviingiza sana huko ndani. Kuna issue fulani nzito nzito kuhusu mambo ya sacrifice, umeona, kuhusu kuonana na Mungu, kuhusu kusaidiwa na Mungu katika mapigano mbalimbali. Yaani kuna issue fulani hivi nzito nzito. Na vile vile pia kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri ulimwengu wa nani, ulimwengu wa Avatar, umeona ni movie fulani ambao inahusu vitu vikuu viwili yani. Umeona issue ya kwanza kabisa ni mambo ya ukoloni pamoja na ubeberu. Yani kama tulivyoona Sky People ambao ni binadamu wamechomoka kutoka duniani wameingia moja kwa moja katika mwezi wa Pandora, umeona, kwa ajili ya ukoloni. Umeona mpaka hapa. Na vile vile pia issue ya pili ni issue fulani ya mazingira pamoja na wanyama yani, umeona kama tulivyoona katika movie ya pili, na vile vile pia muendelezo wake utaendelea tena katika movie ya tatu yani. Na vile vile yani kitu kingine kikubwa hapa ni dogo anaitwa Spider yani. Naweza kusema vile vile yani katika movie ya pili yani walimintroduce dogo Spider, ila katika movie ya tatu tuliingia deep zaidi yani, umeona kujua udogo Spider ata play role gani hasa, umeona katika movie yetu ya tatu. Ila kwa sasa yani siwezi kusema yani character waliitanua vipi katika mythology za Pandora, ila jua yani katika movie yetu ya tatu dogo Spider huyu atakuwa muhimu fulani hivi, yani atakuwa ni dogo fulani ambaye yupo katika center kubwa kabisa yani ya hii movie yetu ya tatu hii. Na vile vile pia yani katika movie ya pili tulipata introduction ya dogo anaitwa Kiri huyu, umeona, ambaye alikuwa na nguvu fulani kama super power, yani alikuwa na uwezo wa kuconnect na huyu mungu anaitwa Yewa katika mji wa Pandora. Kwa vile vile pia katika hii movie yetu ya tatu pia waliingia deep yani, umeona, kuhusu story ya Kiri, umeona, na vile vile pia Kiri akaja kujua yani asili yake, yani alitengenezwa vipi au huyu mungu Yewa alimtengeneza vipi huyu Kiri yani, umeona mpaka hapo. So kwa ujumla yani sina mambo mengi sana ya kuzungumzia kwa sababu sitaki nitoe ma spoiler yani, kwa sababu humu ndani yani kuna vielementi fulani vingi vingi sana yani, especially kuhusu Pandora mythology, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia nitajitahidi yani maybe weekend yani nifanye recap ya nini ya Avatar ya kwanza pamoja na Avatar ya pili yani, ili kujua story nzima inahusu kitu gani, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia kuna washikaji wengi sana ambao walikuwa wananiuliza ni kuhusu Stranger Things, vitu kama hivyo. Sasa hii TV show ni ndefu kinoma yani kuna maepisode kibao. Kwa hiyo sasa tukimaliza sasa hii Welcome to Derry, umeona, maybe sasa ndio tutaingia katika Stranger Things. Yani tutaanza kuanzia season ya kwanza mpaka season ya 5 sasa hivi. Na vile vile pia yani kama ni mpenzi labda wa ulimwengu wa Stranger Things, usisahau pia kuangalia ulimwengu wa Welcome to Derry. Umeona mpaka hapo? Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.